Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, natumai kwamba hali yako ni njema na karibu katika mahojiano maalum kabisa kabisa ambapo leo tumetembelea hapa Vunja Bei Sinza na tunaye msemaji Bwana Kendrick ambaye tutazungumza naye hapa mambo mengi kabisa. Tunafahamu kwamba wiki hii mechi ni moja, uwanja ni mmoja na jezi ambayo inavaliwa ni moja pia, ambapo Simba watakuwa wanacheza mchezo wa marejeano kesho dhidi ya RS Berkane, na ule uzi wa Visit Tanzania ndio unazungumzwa zaidi, na wao Vunja Bei ndio ambao wana jukumu la kuhakikisha watu basi wanavaa zile jezi za Simba, inakuwa maridadi kabisa. Bwana ndugu yangu, vipi bwana?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Bwana, Watanzania wanatamani kufahamu kwanza hali ya mauzo ya jezi yanakwendaje,
Hali sio mbaya tangu tumeanza kufanya kazi na Simba Sports Club. Kila siku kuna changes. Kila unapokuja msimu mpya, tulianza na ligi kuu, tumekuja za Mapinduzi au wenyewe wanasema FA, tukaja Visit Tanzania, kila kitu kipo vizuri na wanazipokea kwa nguvu zote. So kwa kifupi naweza kusema mauzo yako vizuri sana.
Na pengine kuelekea mechi hii ya kesho, manake wanasema kila mechi inatakiwa mtu walau anakuwa na uzi wake. Ya ligi mtu ana uzi wake, mechi ya kimataifa anapiga uzi wa kimataifa. Vipi, mzigo upo? Manake watu nimeambiwa spidi yake sio ya kitoto.
Mzigo upo wa kutosha sana. Kama ulijaribu kuingia dukani, mzigo umeanza kuingia toka wiki imeanza. Mzigo unaingia kila siku. Kwa hiyo mzigo upo wa kutosha. Wanachotakiwa kufanya ni kufika tu kwa ajili ya kujipatia jezi size zote kuanzia small mpaka 8 XL, iwe polo t-shirt au ya kawaida. Zote zipo, rangi zote zipo. Visit Tanzania, yani kila jezi ambayo inahusika na Simba ya ligi yoyote inapatikana na zipo za kutosha. Mikoani pia zipo, hapa kwetu Dar es Salaam, Kinondoni, Sinza, Vunja Bei Toto, Too Much Money, kote jezi zipo.
Bwana, kwa nini tuanikie mate wino upo? Tuende tukajionee, tushuhudie wenyewe mzigo upo kweli, yaliyomo yamo, acha tuone. Bila shaka bana. Tupeleke bana kwenye uzi tuone uzi upo uzi. Maana watu wanaulizia uzi kweli kweli yani. Uzi unaulizwa mno.
Kama unavyoona mzigo ni huu hapa wa kutosha.
Du.
Niliwaambia jezi zote zipo za mara kwanza zilizoingia ambazo zina hizi hapa ambazo sio Visit Tanzania zipo za kutosha.
Yeah.
FA kama unavyoona zipo za kutosha na pia za kafu zipo za kutosha. Kwa hiyo mzigo uko wa kutosha, nyingine hizo uko juu. Kila sehemu mzigo upo na watu wanaendelea kukata ticket kwa ajili ya mechi ya kesho. Cha kufanya wao ni kufika tu kwenye maduka yote ya Vunja Bei, iwe Dar es Salaam ambao walipo Kinondoni na Sinza madukani, au Too Much Money, au wafike hata Vunja Bei Toto, na mikoani pia mizigo ipo, sio ya kukosa au kuwaza kwamba utafika utakuta sijui nini kimeisha. Na sio jezi tu, tuna pullover nazo zipo za kutosha sana. Wacha nikuonyeshe.
Yeah.
Pullover zipo za kutosha, zipo size zote. Umeona?
Ah, bana hatari.
Chama pullover bado zipo nyingi sana.
Hatari.
Kwa hiyo wao kufika tu 45,000 unapata kitu chenye quality nzuri na chenye ujazo. Nyanda za baridi baridi kama Mbeya, Iringa, Arusha ndio time yake sasa hivi.
Inakuwa inapendeza.
Yes.
Na unaweza ukatuambia pia mtu ambaye anakuwa anatumia hii product ambayo imedesigniwa na inazalishwa na Vunja Bei, utofauti wake na products nyingine. Unajua nyie ndio watu rasmi kabisa kuhusiana na hili. Nini utofauti wake? Naona pia kuna vitu tofauti kama kofia na nini, lakini tuambie utofauti wake kitaalamu unapotumia hizi product.
Ujue ukizungumzia jezi ya Simba ambayo imedesigniwa na Vunja Bei kama unavyoiona hii jezi na tofauti na jezi zote za Simba zilizopita. Ukizungumza na mashabiki ambaye ameshavaa jezi za miaka miwili mitatu nyuma ya Simba, na mwenyewe atakwambia hata quality, uzito wa jezi, design ya jezi ambavyo imekaa, kila kitu ambacho kimeonekana kwenye jezi kinadhihirisha utofauti mkubwa. Na pia upatikanaji wa jezi. Ujue kwa mara kadhaa kumekuwa na malalamiko kwenye upatikanaji wa jezi za Simba feki, lakini wenyewe mnaweza mkahakiki huu mwaka au kwenye huu msimu tangu Vunja Bei tuchukue Hisani ya kutengeneza hizi jezi hapakuwa na hayo mambo ya sijui jezi fake, sijui jezi nini. Up to this time tuna hizo jezi original zinapatikana kwa maduka yetu yote, na maduka mengine lazima wachukue kwetu ndo kauze. Tuna kofia ambazo zina quality nzuri sana na mtu yoyote anavaa, haijalishi wa kike, wa kiume, mama, baba, bibi, babu, yeyote anavaa. Kuna kofia nyeusi, nyekundu, nyeupe, kala zote ambazo tumezingatia. Kikubwa ni kwamba tumecheza kwenye zile zile key color za Simba. Yeah.
Zungumza na shabiki wa Simba ambaye yuko nyumbani na kama vile ana mpango wa kutinga uzi wa zamani wakati kuna uzi maalum kabisa kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kikubwa cha kufanya anatakiwa afike kwenye maduka ya Vunja Bei kujihakikishia kwamba ananunua uzi wa Simba original. Lazima ufike kwenye maduka ya Vunja Bei yoyote, iwe Dar es Salaam kama nilivyokuambia mwanzo, ambapo utafika Sinza madukani au Kinondoni au duka la Too Much Money au Vunja Bei Toto, utapata uzi. So zingatia, unaponunua uzi wa Simba kuna scanning barcode. Wacha nikuonyeshe hapo. Kuna scanning barcode ili kujidhihirishia hii jezi ni original. Sijui unaiona hii hapa. Hii jezi utaskani hapa na itakuletea majibu kwamba jezi ambayo umenunua imetengenezwa na Vunja Bei ni product ya Simba. So itakudhihirishia kwamba ni original kabisa wala hujaibiwa. Na inauzwa 35,000 ukinunua katika maduka yote ya Vunja Bei na maduka elekezi mengine. Lakini sehemu nyingine ukikuta chini hapo tupigie simu alafu tutakuelekeza nini cha kufanya na wewe utatusaidia.
Na achilia mbali wale ambao wanakwenda uwanjani. Unajua siku hizi kuna masuala ya bandaumiza na nini. Unapokuwa bandaumiza pia inatakiwa mtu umetinga jezi original. Na wao pia bila shaka wanatakiwa wafike Vunja Bei hata huko mikoani ambako kwingine watu wataangalia mechi wakiwa huko, mko bandaumiza una uzi wako, Mwarabu amepasuka, watu wanashangilia, unatamba na uzi mpya.
Yeah, kabisa. Cha kufanya kama nilivyokuambia, kufika na kuhakiki kwamba jezi ambayo unainunua una scan barcodes. Kuna maeneo au kuna mikoa ambapo Vunja Bei hatujafika, lakini jezi za Simba zimefika. Unaponunua hiyo jezi ya Simba, hakikisha kwamba ina barcode scanning, utaiscan ile barcode, itakuletea pale uthibitisho kwamba jezi ni original ya Simba imetengenezwa na Vunja Bei, kisha utaivaa. Yeah.
Bana ndugu yangu, mimi nakushukuru sana, naamini kwamba tumepata kitu cha tofauti kabisa kutokea hapa Vunja Bei.
Shukrani sana kwa wote. Ticket bado zipo, acha niwaonyeshe kwa sababu kuna nyomi la kutosha. Kuna jezi za watoto zipo nyingi, jezi zingine kama unavyoona kule juu zote za Simba, na watu wanaendelea kukata tiketi pale kwa ajili ya mechi ya kesho.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ni usimba damu, yani usimba damu ndio unaendelea, ni unyama tu mwanzo mwisho, yani kila kitu
Unyama. Bana, unaweza ukaona pale mtazamaji wa Mpenja TV, ni zoezi la mashabiki ambao wako hapa pia wanaangalia utaratibu wa kupata tiketi za mechi ambayo itachezwa kesho baina ya Simba dhidi ya RS Berkane uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo na wengine pia bila shaka wanaweza wakaungana nao kwa ajili ya kuangalia mazingira rahisi zaidi ya kuhakikisha wana tiketi zao mapema kesho, maana shughuli ni moja tu.
yeah. Kama hujafika uwanjani pia kwenye TV unaweza ukatazama. Shughuli ni moja, kuisupport Simba na kusupport chama nyumbani, hata kama sio mwana Simba, kwa sababu mechi inayoenda kuchezwa ni ya kitaifa. Inaposhinda Simba imeshinda Tanzania, kwa tuisupport kivyovyote vile, hata kwa kushangilia. Sio lazima uvae jezi, ila unaweza ukasupport kwa kushangilia, kwa kusema maneno ya kuhamasisha na sio kuleta ugomvi, kwa sababu michezo ni kwa ajili ya ushirikiano na kuleta amani, sio kwa ajili ya kuleta vurugu na kupigana. So unaweza ukakosa jezi ya Simba na wewe sio shabiki wa Simba, lakini ukaisupport kwa ajili ya kushabikia, kuwapa motisha wachezaji na wakafanya vizuri zaidi.
Bwana ndugu yangu, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na naamini pia tumepata kitu ambacho tulikuwa tunahitaji kupata kutokea hapa Vunja Bei.
Karibu sana. Wakati mwingine unaweza ukafika ukapata vitu vingi zaidi, sio tu sport, tunaweza kucheki pia hata vitu vingine tukaenjoy.
Nimeona jeans kali, raba nini.
Yeah, kuna jeans kali, raba kali, vitu vingi sana, kwa sababu Vunja Bei we are all about fashion. Kwa hiyo kila kitu utakipata.
Kwa mtu akija hapa maana yake anakuwa kama ametumbukia kisimani.
Yaani unakuja
Yaani maji hayaoge au anywe yeye tu.
yeye tu anaamua, yaani unaweza ukaja wa zamani ukarudi mpya, unakuja mzee unatoka kijana, kuanzia juu mpaka chini. Unajua inafika wakati sasa hauna muda wa kuzunguka maduka mengi kutafuta sijui t-shirt duka hili, jeans duka hili. Unahitaji tu sehemu moja ambayo unaiamini na itakupa wewe uthibitisho kuiamini kwa kupata kitu chenye ubora, na hiyo sehemu ni Vunja Bei pekee. Kama sio Vunja Bei, basi Too Much Money Store.
Bwana mimi nakushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
E bana, sawa, tumefika hapa Vunja Bei Sinza na tumejionea pia kile ambacho kinaendelea hapa. Unaweza pia na wewe ukaangalia namna ya kufika kwenye maduka ya Vunja Bei hapa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam pia mikoani wanapatikana, ukajipatia uzi wako wa Simba Sports. Kesho shughuli inafahamika ni moja, mnyama Simba anapambana dhidi ya RS Berkane pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ukiipata jezi kama uko uwanjani inakuwa bomba, ukiipata jezi hata ukitazama ukiwa nyumbani au bandaumiza inakuwa bomba pia. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo. Hii ni Mpenja TV na nyuma ya kamera ni King Mweta. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV. Kumbuka kwamba unaweza kuwapata Vunja Bei pia Instagram yao, andika Vunja Bei, alafu ikawa rahisi zaidi, mambo yako yakaenda vizuri.
Oh, in! Wow.